Zungumzia kesi ya mchezaji Bernard Morrison ambaye ilikuwa ni Yanga versus Bernard Morrison.
Morrison.
Maamuzi yalikuwa yatolewa kuanzia tarehe 4, lakini kati ya tarehe 4 na 24. Sasa tarehe 24 ni hii leo. Tunavyoizungumza ni hii leo.
Tarehe 24 mwezi wa 8 2021. Ndio leo.
Ndio leo. Kwa hiyo leo ndio leo. Na leo ndio hatima yake.
Okay.
Yes, sasa tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Young Africans wenyewe kuhusiana na hili swala. Mpaka sasa mambo yakoje? Wana taarifa yote kutoka CAS au kuko namna gani? Haji Mfikirwa huyu ni kaimu katibu mkuu wa Young Africans.
Na hiyo tarehe ilikuwa sio tarehe yetu sisi, ilikuwa ni tarehe ambayo imetolewa na CAS wenyewe kwenye communication zao, walituambia kwamba hukumu hiyo itatolewa sio zaidi tarehe 24. Tarehe 24 ilikuwa ni siku ya mwisho ya kutoa hukumu hiyo kwa mujibu wa communication zao, na sisi kuwa na matarajio hayo hayo. Kwa hiyo subiri tarehe 24, siku yenyewe inaisha saa 6 usiku. Kwa hiyo we hopeful kwamba anything can kitatokea wakati huo, kwa sababu mara nyingi kama kunakuwa na mabadiliko yoyote huwa wanawasiliana na sisi kututaarifu kwamba kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo hatujapokea taarifa yoyote, tunatarajia kwamba bado tarehe hiyo itaheshimika.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wananchi, mashabiki wa Yanga waendelee kuwa na utulivu katika kipindi hiki.
Kwa sababu pia hakuna ambayo tunaweza tukalifanya tofauti. Ingekuwa sisi kitu kiko ndani ya mikono yetu, basi tungekuwa na control nacho, lakini ni kitu ambacho kiko nje ya mikono yetu. Tunategemea maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo, na wata communicate na sisi. Kwa hiyo kusema wananchi waendelee kuwa na subira. Tumeshasubiria muda mrefu sana, na bado siku moja sio tatizo sana kusubiria. Kwa hiyo tusubiri mpaka hapo tutakapopata taarifa tofauti.
Haya, baada ya maswali mengi kutoka kwa mashabiki, nadhani sasa takiwa kupoa kwa sababu siku husika ni leo. Na Young Africans wenyewe pia wanasubiri majibu kutoka huko CAS.
Yes. Sasa katika kulibalance hilo tumetafuta pia upande wa pili, tumempata wakili wa Bernard Morrison ambaye ni Hussein Kita. Yanasemaje? Kuna lipi wanasubiria hii leo?
Bado tunasubiri uamuzi wa CAS haujatoka.
Manake tarehe ndio hiyo zinayoyoma kweli kweli. Leo ni tarehe 24 na ndio tarehe ambayo ilipaswa kuwa deadline. Sasa wadau kidogo hapa wanauliza uliza pengine kuna mwelekeo kwa upande wa Bernard Morrison.
24 inakuisha saa 6 usiku. Kwa hiyo bado tumo ndani ya tarehe 24, lakini hata hivyo anayeandika ni mwingine. Sisi kama mawakili hatuna control ya kasi ya mwamuzi. Kwa hiyo tumsubiri. Nadhani la msingi ni kuendelea kusubiri.
Kwa hiyo hapa
Iwe isiwe, hukumu itafika siku itatoka. Ni lini arbitrator ndo anajua sasa.
iwe isiwe, hukumu itatoka tu, na ikitoka basi mambo mwelele mwelele kwa Bernard Morrison.
Hiyo sasa itategemea na uamuzi utakavyokuwa, hatuwezi kujua kwa sasa.
Haya bana, ni wakili huyo ambaye anamsimamia Bernard Morrison, Hussein Kita.
Hussein Kita bwana, yeye anatuambia ama anatukumbusha kwamba tarehe 24 inakwisha pale saa 5 na dakika 59. Kwa hiyo ni swala la kusubiri.
Bas ndo kilichosalia. Hakuna.
Ama kuna mawakili wa kujitegemea humu ndani?
Hakuna bwana.
Ukupita pita kwenye law kidogo. Au kupita eh?
Hapana, hapana ndugu yangu. Yaani ila kuna wakili mmoja nijaribu kumtafuta, yeye wa CAS wanamletea taarifa juu ya mashauri kama haya.
Naam.
Nafikiri labda Mwanaidi akifanya mipango tuungane naye tuweze kumsikiliza, labda anaweza akatupa taarifa gani. Mara nyingi huwa ananiambia mashauri yanavyokwenda kasi, na haswa ile la Bernard Morrison, kwa sababu kuna baadhi ya watu